Haleluya. Mtumishi, tuende kwenye amenaswa ya mwisho.
Ah, kumbe bado ziko.
Bado iko moja ya mwisho ambayo hii ilianza, walikuwa hawataki alete sadaka. Wakasema sadaka ile ya kwanza alileta ilitugundua, akajua sisi tupo.
Unajua mimi nimeandikaje? Sadaka inafungua macho.
Amen.
Anasema tulikuwa tumemwekea giza. Sasa hivi anaanza kutuona kwa sababu ya sadaka alizotoa.
Anazotoa.
Unaona? Kwa hiyo ukipeleka sadaka kwa manabii feki wanafunga macho.
Ukija kanisa la hewani hapa Shalom.
Macho yako yanafunguka.
Amen.
Jana nilikuwa namuombea mama, akasema mpaka nilisema kuanzia sasa sitoi sadaka, Mungu inatosha. Amepigwa kiuchumi. Sasa unajua kilichonichegesha kingine, alikuja kushukuru Mungu. Sasa akaleta sadaka yake, maana anasema katika mambo ulioniombea wiki iliyopita Mungu tayari ameshajibu mawili.
Hallelujah.
Nikasema no.
Nakuja kumshukuru Mungu.
Na kabla hayajaenda nakuja kumshukuru.
Oh, glory to God.
Sasa alipofika kushukuru, Mungu akamuongezea dozi ile ya kukamilisha.
Oh, hallelujah.
Unaona?
Amen.
Mungu alimfungua. Sasa kumbe wale manabii alikuwa amekamatwa na manabii feki. Waliomkamata kumbe hata wahudumu wa manabii feki Na wenyewe wamo.
Na wenyewe wamo.
Yaani jana.
Yaani inatoka kwa nabii feki.
Sisi tulikuwa tunaiba hela za nabii feki.
Oho.
Unaona? Sasa tulipokuwa alafu tulikuwa tunatumia jina la nabii kwenda kuwahudumia watu wengine.
Na wenyewe ni feki.
Yaani nabii feki ana watumishi feki. Wanaenda kufanya Huduma feki.
huduma feki.
Sasa wakakamatwa, walikuwa kama wanne. Anasema nikamwambia sasa mliingiaje kwa huyu? Yuko huyu alikuwa na macho ya roho. Alitusemelea kwa nabii kwamba tunaiba pesa za watu kwa kutumia jina la nabii.
Kwa nabii Oho. La nabii.
Wewe bwana. Yaani kama mtandao.
Nabii feki, watoto feki.
Sasa nilipowawasha moto akasema sasa hivi penye tangu amesema vile hatuna shughuli yoyote. Yuko tunakuja kwako siku hizi jina lako limekuwa tunataka tuje tukusaidie.
Wanafikiri na huku ni feki. Huku lazima wayaache yote.
Sasa tunataka tuje tukusaidie huduma.
Wakanasa.
Na wanakujaga na mikwala. Maana sasa si wamekaa na feki. Wanajua namna ya kuwapeleka watu, jinsi ya kuandaa nini.
Chocho.
Sasa wanataka eti waje wanisaidie. Nikamwambiaje mimi wanateuliwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Amen.
Wanateuliwa na Mungu. Kwa hiyo njoo na mikwara yako yote, na mbwembwe za kuomba. Unajua nilichokuja kugundua feki, ninazielewa hata namna zinazoomba. Mimi ukianza kuomba tunajua tu made ni feki. Hivi, yani ukianza tu najua tu hii ni feki nyingine imekuja hapa. Ya, kwa sababu wana namna zao za kuomba, wana namna zao. Na kuna mafundisho unaweza akatiririka hapa mafundisho amekaririshwa. Sio ufunuo
ambao ameupata yeye kama yeye.
Hata hao feki wanafundishwa. Ndio maana nilikuwa nawasisitiza watu leo Morning Glory, tamani kupata ufunuo.
Amen.
Kanisa la Kristo linajengwa kwenye mwamba wa ufunuo.
Amen.
Tena ufunuo wako mwenyewe.
Amen.
Sio vitu Google au kariri mhubiri fulani alihubiri YouTube ndio na mimi nikawalipue watu. Wapi? Pata ufunuo wako mwenyewe. Mungu akufunulie kitu ukipeleke kwa watu.
Amen.
Hicho ndio kitabadilisha maisha ya watu.
Amen.
Unaona? Na ingine niliyoipata jana ni kwamba hata watu wanaoangalia YouTube, usiangalie kila kitu.
Yes.
Nilikuta mmoja yuko nani hapo maeneo ya Ngaramtoni. Amekamatwa. Hasa huko kanisani sijawahi kwenda. Lakini amekamatwa kupitia kuangalia mtandao.
YouTube.
Kwa naangalia tu tayari amekamatwa.
Na hata YouTube mtumishi inakuwaga na ads. Yaani ukiwa unaangalia labda hata ni mtumishi ambaye yuko vizuri, lakini inafika mahali pap ina shift, linakuja tangazo pale. Lile tangazo linakuja na vitu vingine kabisa. Hasa inawezekana hata yule mtumishi labda sio feki au ni feki, lakini kuna vitu vingine pia huwa vinapita bila ridhaa yako.
Kwenye mtandao unapoangalia uwe rohoni.
Amen. Amen.
Sasa hivi kila wakati unatakiwa uwe rohoni. Na hawa feki wanajitahidi sana kujipromote.
Kupush vitu vyao.
Original wengi Haziko kwenye mitandao.
Mm-mm.
Ndio maana mimi nimeingia kwa spidi kali sana kwenye mitandao.
Amen. Amen.
Kila kona nitakamata.
Yes.
Na feki hizo zote ninazokuambia hivi ni ving'amuzi, kila siku mnafungua kwenye TV zenu nyumbani.
Mm. Hao hapa. Hao hapa.
Wapo hawa hapa.
Wanapitisha vitu vyao.
Na wanaonyesha watu wanatapishwa, wanatapika nyembe, wanatapika misumari, chura
Nyembe. Misumari.
Unasema ndo wenyewe.
zinatoka. Hii ndio kali. Wewe nani alikwambia chura anakaa tumboni kwa na?
Na mtu anatapika tunamuona chura. Labda rohoni ndo tumuone huyo chura.
Eti wembe huo unatoka mdomoni, wembe wembe unadondoka.
Unapigwa saundi.
Ni mazingaombwe.
Mm.
Sisi wa enzi za zamani tunajua mazingaombwe yalikuwaje. Unachomekewa kisu huku kinatokea huku.
Alafu eti mtu damu zinatoka.
Ni mazingaombwe yamekuja kanisani.
Mm.
Eti mtu huku ndio kuna upako. Upako ni ndani yako.
Yes.
Amen.
Eti ukinywa tu haya mafuta tayari. Wewe okoka ujazwe Roho Mtakatifu.
Yes.
Ndio kunywa mafuta kwenyewe.
Amen.
Watawauzia vibobo. Mungu haongwi kwa hela. Yupo yule Simon mchawi. Alipoona Petro tu watu wananena, wananena, akaanza anasema, hebu nipe ni shilingi ngapi?
Niuzie.
Wanasema kipawa, shilingi ngapi? Unaona?
Humjui Mungu tuliye naye.
Eti maji ya upako nilienda nayo siku 100 mlimani, ndio nimeshuka saa hii. Wewe acha ujinga. Wewe mwenyewe ingia kwenye maombi. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Yes.
Sasa hivi wanataka kuombewa.
Nitakuombewa tu.
Nataka tukuombewa. Omba alafu Mungu akuongoze. Haya, nenda mahali fulani.
Mm.
Wewe mwenyewe anza maombi, sio unapeleka tu kichwa chako. Anza maombi wewe mwenyewe. Mungu ataongea na wewe kwamba hii ngoma itashughulikiwa pale, ipeleke huku. Kwa hiyo tunahitajika sana kuwa makini.
Amen.
Makini. Na nakwambia mimi nawafunga haya makanisa yao.
Amen.
Ndio saa ya Bwana.
Hamna namna. Hamna namna.
Hakuna namna, hamna namna.
Hamna namna. Hamna namna.
Hamna namna nyingine yoyote ile.
Tunafunga.
Yes.
Pale hapatoshi mbele sasa hivi, ikifika saa ya sadaka wanajaa watu.
Mm. Haya, yafungwe.
Yafungwe kabisa.
Kama watu wanateseka? Hapana, yafungwe.
Funga, funga kabisa.
Hamna namna.
Wewe watu, na kuna wengine walianza watumishi vizuri. Walianza vizuri kabisa. Lakini wamejichanganya hapo katikati.
Watubu warudi kwa Bwana.
Tamaa ya pesa. Na nakwambia kutoka kwenye Freemason.
Waje na wenyewe tuwahudumie.
Na wewe umeamua kweli.
Neema ya Mungu.
Yeah.
Neema ya Mungu.
Maana unakuta umeshaingiza maagano mazito. Ni rehema tu za Mungu.
Amen.
Ni rehema tu za Mungu.
Amen.
Yeah.
Amen. Namna hiyo, msikilizaji wa Shalom FM, mtumishi wa Mungu, natamani tupite kwenye maswali kadhaa alafu tuweze kwenda kwenye kitabu cha Ufunuo.
Sawa sawa. Yeah, tuna kitabu cha Ufunuo leo, yani ni kanisa gani lile la Thiatira lina mambo mazito.
Yeah.
Kanisa la Thiatira ni kanisa la manabii feki.
Na ndo tupo nao kipindi hiki.
Na manabii feki unajua nani bosi wao?
Mm.
Jezebel,
Mama makahaba.
mama wa makahaba. Ndio manabii feki, ndio shule wanakosomea huko. Sasa leo tutamtungua tu Thiatira.
Okay. Amen.
Hilo ni kanisa la Thiatira, kanisa la manabii feki.
Okay.
Okay. Hapa kuna swali linasema Shalom, inawezekanaje maajenti kufanya kazi zao makanisani? Wengine wako nafasi kubwa za uongozi na wanasikilizwa sana na wakuu. Hivi kanisa lote limetekwa? Ni swali nyeti sana hilo. Inawezekanaje maajenti kufanya kazi zao makanisani na wengine wako nafasi kubwa za uongozi na wanasikilizwa sana na wakuu? Hivi kanisa lote limetekwa? Inawezekana kabisa. Na ndio maana ukiangalia katika kile kitabu cha Waefeso anaposema napajua mahali uketipo, Napajua, ili kanisa la Smirna pia, kwamba napajua mahali uketipo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Unaweza ukakuta watu ni viongozi kanisani, mwingine ni mchungaji kabisa, mwingine ni mzee wa kanisa, au mwingine, jana nilinasa wengine pale makanisa, mwingine ni mwalimu wa kwaya, kachukua vipawa vya watu. Kwa hiyo ni vitu kama hivi vipo na vinatendeka, wanachukua nafasi.
Kwa hiyo inawezekana maajenti wakawepo kanisani na wakachukua nafasi kubwa za kanisa. Ndio maana unatakiwa ukiwa mahali unaabudu uwe rohoni. Imani yako usiweke kwa watu kwamba hili limesemwa na fulani, limesemwa na fulani. Sikilizia rohoni. Tulionao ndani ya makanisa wote sio salama. Ndio maana Mungu anasema natafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Na wengine wanaweza wakatumiwa na adui humo humo ndani kwa ajili ya kurudisha, kuondoa neema yako, kuondoa baraka ulizo nazo. Unaona? Kwa hiyo na wengine sio lazima kwamba, ndio maana nimesema kitu fulani kwamba ya mtu yeyote anaweza kuwa agent wakati wowote. Agent ni mtu anayechukua bidhaa za kampuni fulani anazisupply.
Anazisupply.
Kwa hiyo inawezekana mzee wa kanisa yupo, alikuwa ni mzuri, lakini katika pita pita akakutana na bidhaa.
Akajikuta amenaswa
Ehe, amebeba bidhaa. Kwa hiyo cha msingi kila mtu awe rohoni.
na kujifanyia check up mara kwa mara.
Ehe, uwe rohoni. La sivyo unakwenda mahali unafikiri unapata msaada kwa sababu tu ya title la mtu, cheo alichonacho, ukifikiri ndio unafunguliwa, lakini kumbe ndio unakamatwa.
Kumbe ndo unakamatwa sasa.
Kwa hiyo tuwe makini sana. Kwa hiyo hili unalosema kwamba inawezekanaje maajenti kufanya kazi zao, Yesu alisema unapokaa hapo ni kiti cha enzi cha shetani.
Yes.
Kuna dada mmoja jana nilikuwa namuombea, anakaa maeneo ya huko mitaa hiyo ya kuelekea
Sawa mtumishi.
kuna nabii mmoja yuko pale. Yeye nilipokuwa nimemnasa kwanza kwenye kanisa hilo,
Hilo kanisa la nabii feki.
kiongozi wao alikuwa mzuri. Sasa alifariki yule baba, akaliacha kanisa. Sasa akabadili mwingine ndani ya wiki tatu.
Huyu aliyebadili ndo akawa feki.
Kumbe ana baba zake feki wa daa. Anasema mimi hapa nikipiga shughuli naenda kuboost da kwa baba yangu.
Da. Baba yake naye feki.
Ni feki tena, yuko kwenye TV. Ukiziangalia utasema hapa ndio penyewe.
Na mtumishi, kwa kumuongezea huyo mtu pia, adui anatafuta watu wenye nguvu ili awaangushe wengi. Sasa ndio maana amesema anatafuta makanisani watu wenye nguvu, wenye ushawishi na wanasikilizwa na viongozi, ndo adui anawataka hao ili awameze wengi.
Kabisa. Mafrimasoni wengi ni wazee wa kanisa. Wapo wamekaa makanisani.
Kwa ni sisi tukae rohoni.
Ni sisi tukae rohoni.
Amen.
Wewe usifikiri tu kwa sababu mzee fulani sijui yuko hivi na hivi. Alafu wanatoa na michango ya nguvu kanisani. Wanatoa mamilioni ya pesa pale. Kiasi kwamba hata mnakuta mchungaji anacheki kama mchungaji mwenyewe.
Kama mchungaji ndo hela hakuna, inabidi awe mpole.
Ndio. Wewe umesaidiwa, umenunuliwa hilo gari ulilomo ndani ni feki, waliungana wakakununulia.
Alafu unataka kuwaletea shida.
Usifanye mchezo.
Lazima uwakumbatie.
Ya. Na ule mchungaji hana shida, lakini feki zimemkamata. Hana maamuzi.
Zimemzunguka. Hana kwa kupumulia.
Fika pale waambie. Kuna wengine niliwatokezea. Maana nilikuwa live.
Live.
Ni watumishi wazuri wa Mungu. Nikasema baba, sasa mimi si mtoto mtoto. Baba, kuna feki zinakuzunguka hapa.
Zinakuletea shida.
We nakujua baba yetu tangu muda mrefu. Hizi feki ondoa. Kuanzia madhabahuni kuna feki.
Achana nazo hizi.
Huku feki, feki.
Ondoa hizi.
Nimezinasa cheki na clip hii. Najua kwa wazee wangu naonyesha kila kitu black and white.
Wajue.
Hata wewe ambaye unaona kwa nini unawaandama, njoo
Njoo haja
Uulize.
uulize.
Fanya check up.
Nitakupa mafaili mpaka ya ndani. Nikwambie ndugu, huyu unayetembea naye huyu ni feki, anakunyonya.
Anakunyonya huyu.
Basi nikamwambia, akamwambia kweli nitaitisha kikao cha wachungaji hapa, tuwashughulikie hapa. Ndugu, feki sijui ziliona kwamba nimepita mitaa hii.
Zinajuaga.
Mchungaji aliwaka Jumapili. Wengine wanasema sisi tuko vizuri hapa, hakuna nyoka. Haya, nitaelewa. Na saa hizi kinachoendelea
Subiri mtumishi. Kwa hiyo feki zikashughulika na mchungaji. Mchungaji amepanda madhabahuni anatetea feki.
anatetea feki.
Kilichompata anakijua mwenyewe sasa.
Majibu amekutana nayo.
Kwa hiyo mimi nawapa tu angalizo. Feki ni mbaya kuwepo kanisani.
Wanaharibu makanisa.
Wanaharibu makanisa.
Wanaharibu njia za wale ambao wanamtafuta Mungu wa kweli.
Kuna wengine wameonewa tu, wanataka kufunguliwa, lakini wanatumika kama maajenti. Au wako tayari. Sasa wabaya ni wale wagumu.
Anajijua.
Fire ikikolea unakuta anatoka nje.
Chap.
Chap. Na akija mtumishi fire, huyu mtu asialikwe tena hapa kanisani.
Hatutaki kumuona.
Hatutaki.
Kumbe ni moto anawalipua.
Siku hiyo akipita kanisani, nyinyi mmefurahi washirika mnashangaa hakuna.
Na harudi tena huyo mtu.
Harudi tena. Tena anasahaulika kabisa. Sababu umetibua vitu vya watu. Kwa hiyo maajenti wapo makanisani na wengine wanapewa nafasi za uongozi kubwa
Kabisa.
Shalom. Ndio maana kunena kwa lugha kwenye makanisa mengi ukinena unaharibu uchaji wa ibada.
Unaambiwa we acha hiyo.
Unaharibu uchaji wa ibada. Kumbe ishawagusa watu neno.
Kumbe ndo ibada yenyewe, afu unaambiwa unaharibu ibada.
Mna mmoja kaniambia, mtumishi, nimeambia Morning Glory ya hapa. Nilikuwa kule nikinena, niambia wewe haya
Acha hiyo.
Unafanya nini?
maombi umeyatoa wapi?
Hapa kwetu mbona hatufundishi?
Umeyatoa wapi? Nimeyatoa kwenye Biblia.
Sisi hatunaga hiyo.
Mbona walinena kwa lugha nyinyi? Mungu anayo hiyo. Hala, eti sisi hatunaga hiyo.
Sisi hatunaga hiyo. Hiyo ni mpya hiyo.
Shalom, nimeota nimewapiga watu mara mbili, lakini wana hasira nami, lakini nikaenda kuingia katika jumba zuri nikawacha nje. Ina maana gani? Jana kuna neno nililisoma kwenye Zaburi ya 118. Inasema wanaonichukia watakuwa wameshindwa. Yaani ukitaka kumjua mtu ameshindwa, anakuchukia. Unaona?
Zaburi 118.
118, sijui kwa sehemu gani hiyo. Mstari wa 7. Anasema Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
Wanaonichukia wameshindwa.
Kwa hiyo jibu lako liko hapo ndugu yangu.
Amen.
Ukikuta wanaokuchukia ni kwamba mechi ilikolea sana, wakashindwa.
Alafu wakashindwa.
Sasa wafanyeje?
Amen. Oh, glory to God.
Au naye amesema kabisa nikaingia kwenye jumba zuri. Yeah. Ujue wameshapigwa goli 3-0.
Amen.
Sasa wafanyeje?
Imebidi wakuchukie.
Haya. Huyu anasema shalom studio, nilikuwa natoa sadaka maalum ya mwezi ya mapatano kanisani. Kwa jinsi nilivyoendelea nikaachishwa kazi na akiba yangu ikakauka kabisa. Sijajua shida ni nini.
Yaani sio hujajua, wewe hutaki kutuambia shida ni nini maana unaijua.
Sema sasa vitu kama hivi unatakiwa uje ufanye check up.
Kabisa kabisa.
Unaona?
Yaani wewe umeanza tu kutoa mahali unaacha kazi.
Unaacha kazi hapo sasa.
Badala mshahara uongezeke.
Sasa kitu ambacho kinatakiwa ni kufanyiwa check up.
Check up.
Kwa nini nafanya hivi?
Why?
Nakuta dhiki ndio zinaendelea.
Sasa hiyo huko anatoa ni baba feki.
Hapo sasa.
Anaishusha kuzimu.
Unaona? Sasa kuna mambo mengi. Unapotoa unakuta vitu vinaharibika. Inategemea. Inawezekana wakati mwingine wewe mwenyewe hicho ulicho nacho ni feki.
Ndo una shida. Okay.
Mahali ulipo ni feki. Sadaka inapokuja inakurudisha kwenye msingi wa Mungu. Kumbuka Kornelio alipokuwa akitoa sadaka. Kumbuka alikuwa hajaokoka.
Kabisa.
Alitoa sadaka na anamcha Mungu. Sijui ilikuwaje. Na anasali.
Kwa hiyo alikuwa anaenda oji na anaomba.
Unaona? Anaomba.
Hivyo hivyo kwa namna yake.
Sasa Mungu alichokifanya, tuma Petro kule amuonyeshe njia sahihi iko wapi.
Chapu.
Kwa hiyo kuna biashara zinaweza zikaharibika kupitia sadaka. Kwa hiyo unapotoa sadaka ujijue kwamba chochote chaweza kutokea.
Amen.
Kaishmaeli kanatimuliwa nje, habaki Isaka.
Hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo Unapoona vitu vimetibuka, ni vizuri kufanya check up. Why?
Kwa nini vitibuke?
Nimefanya hivi, una reason.
Yeah, kabisa.
Nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya. Kwa nini itokee hivi?
Alafu adui ana tendency ya kukufanya uone mambo na kawaida. Vitu kumbe wewe unaona kabisa nachakaa.
Yeah.
Nachakazwa kwenye eneo la uchumi. Chukua hatua, kasirika.
Kabisa.
Njoo kanisa la Hewani check up, chap, ukae sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeota napewa hela nikakataa, akanilazimisha nikakunja mkono, nikaondoka na paa. Maana yake nini? Wewe njoo upane check up. Anza huko kupaa, huko kupaa, huko kupaa. Haya, shalom, nimeokoka lakini mara nyingi naota niko msituni kwenye wanyama kama tembo, nyati na faru na ng'ombe. Maana yake nini? Nafsi yako imefungwa, imepelekwa polini. Shalom, nini maana ya husuda, ulafi na uchafu? Husuda ni kitu kama wivu. Ulafi ni ile, Sio kula tu, kutotosheka.
kula kupitiliza. Amen.
Jana mama mmoja aliniambia mtoto wangu, yani pea za viatu zimejaa, ana nyumba wala nini, mashati yanakuwa kama 30 hivi ndani ya nyumba. Huo ni ulafi mwingine. Yani mtu nakuta ana vitu kupitiliza, unaona, ulafi.
Unakuta mwingine ana nguo makabati hata 8.
Si ndio?
Ulafi.
Ulafi.
Kwani uwe navyo vingi hivi?
Alafu na uchafu. Uchafu. Sio kutokuoga tu. Uchafu, mambo machafu, pepo mchafu huwa anasababisha maneno machafu, matendo machafu, vitu vya namna hiyo. Ndio maana yake. Haya. Shalom mtumishi, nimeota familia mbili ziko chini ya kitanda. Moja kitanda moja kubwa, nyingine ndogo. Naomba kujua maana yake mtumishi. Zimefungwa. Najua kunakuwa na picha ambazo natakiwa kuzishughulikia.
Mtumishi, nafikiri maswali tuweke pause hapo, tuhamie kwenye ufunuo kidogo. Naona time yetu imekimbia.
Haya, ngoja nimalizie hili.
Okay.
Anasema shalom, naomba kujua kufunga roho za malipizi baada ya kuomba maombi ya vita ina umuhimu kiasi gani? Sara Watengelo. Baada ya kuomba maombi ya vita anaanza, huo ni uoga, hayo ni hizo ni hofu zako tu.
maombi ya vita,
Eti naomba kujua kufunga roho za malipizi baada ya kuomba. Unajua kuna wengine akishampiga shetani yani anakaa kwa hofu kwamba atatokezea wapi kuja kunipiga. Unaona? Kwamba hey, ndugu yangu leo tumepiga sana shetani. Malipizi, malipizi. Alipe wapi? Roho za malipizi ni wewe kujitahidi kufunga milango. Kuna wengine wanamvamia shetani, ndio maana iko wazi.
wakiwa milango yao iko wazi.
Ovyo ovyo.
Okay.
Yaani huko kiasara hasara wamekazana tu fire fire.
Unaenda hadi kuzimu.
Ndio maana Yakobo akasema mpingeni shetani, mtiini Mungu, mpingeni shetani.
Mtiini Mungu, pingeni shetani.
We kuna mambo hujamtii Mungu, mpinga shetani.
Alafu unaenda kumpinga shetani.
Ndio hawa.
Akirudi akikuta mlango wazi anakubamiza.
Anasema jamani, roho za malipizi. Kuna mmoja nilikuwa sijui imetoka hiyo ile wamesema mchungaji alimuombea
Ya, afu imeenda kwa mtoto.
kwa mtoto kavimba macho.
Ndio tumeisikiliza hapa.
Unaona? Kwa hiyo tunapowaombea watu
Tena ndio wamesema mchungaji aliko.
wamesema aliko.
Muriet
Macho yamevimba huko.
ya mtoto wa mchungaji.
Kwa hiyo unapofanya huduma hii, shetani hana mamlaka ya kulipiza kisasi, wala hana uwezo huo. Ila
Kama milango iko wazi. Kama hujasimama na Mungu vizuri.
ila
Kama una makando kando.
ndio maana nasema kwanza, kama ni bidii ulionayo, usikurupuke kupiga faya. Mwambie Mungu, ni jambo gani ambalo sikutii? Jambo gani ambalo sijafanya kwenye mapenzi yako?
Mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Pingeni shetani, atawakimbia.
Kwa hiyo kuna watu wanampinga shetani, hawajamtii Mungu.
Hawajamtii bado Mungu.
Unaona? Kwa hiyo uwe vizuri kumsikiliza Mungu anachoongea na wewe, anachokuagiza, anachokufundisha, ndipo utakapompinga shetani.
Naye atakimbia.
Badala ya kujipongeza kusema asante Bwana Yesu, hapo useme roho za visasi zina roho za malipizi. Hakuna, tunampiga na halipi chochote. Taka kuleta za kuleta naongezewa kipondo kingine. Taki mchezo hapa.
Kitaka kujidana
Tuna hofu jamani, malipizi, malipizi. Tunapiga tunamaliza. Hakuna atakayerudi kuinuka tena.
Amen.
Wow, kanisa la Thiatira.
Kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 18. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenaye mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Wacha we.
Alafu baada ya kujitambulisha anaanza.
Kwanza huo utambulisho, wewe unauonaje tu?
Huu utambulisho ni namna ambavyo tunatakiwa kuendelea kumjua Mungu, kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu
Ana
kama mwali na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa.
macho yake kama mwali wa moto.
Unaposema macho ni unabii,
Okay.
maono.
Amen.
Unaona? Ndio maana tukiwa tunaombea watu wanafunga macho mara nyingi. Mapepo utakuta wanafunga macho, maana wanaona ni moto. Unajua sana naombea mtu unajua jana nilikuwa nakemea pepo moja ikasema hapa mpaka Yesu mwenyewe ashuke ndio nafunguliwa.
Amen.
Nikasema bado hujamuona Yesu, ndio mimi sasa nimeshuka. Unaona? Huyu mpaka Yesu mwenyewe ashuke ndio amfungue, wewe huwezi. Nikamwambia wewe achana na mimi. Mimi ndio Yesu mwenyewe sasa. Uyaoni macho yangu? Unioni nilivyo? Hey, akajua hili linajijua. Maana kama hujijui, unasema Yesu shuka. Yesu njoo umhudumie mtoto wako wewe. Saa ngapi? Wakati mimi sio mimi ninaishi bali Kristo ndani yangu.
Ni Kristo.
Sasa kwa nini nisiwe Yesu?
Amen. Amen.
Saa hiyo nipo kwenye kazi hizo.
Ni Yesu.
Yani nilipojua ninajielewa. Sasa mwingine akikwambia hivyo, jamani, jamani.
Yesu shuka. Yesu njoo akuone.
Yesu shuka. Mwingine linakwambia yani hapa labda afunge tatu kavu. Ambia wewe.
Mtumishi, nilichojifunza kwa haya mavitu mapepo yanavyolipuka kuongea, yanakufanya uone haiwezekani.
Si ndio?
Ni kama yule Mason yule. We asajile we, uwezi. Utawezea wapi?
Si ndio?
Yaani kuna namna wanakufanya uwe inferior. Kazi ni kwako kujijua we ni nani.
Kwamba ndio maana unaposoma Biblia huo ndio utambulisho wako. Who are you?
Amen. Amen.
Ndio maana Yesu kila anapoongea na kanisa anajitambulisha. Amekuja kwa sura gani? Anasema haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliyo na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa.
Amen.
Unaona? Shaba iliyosuguliwa maana yake anatoa hukumu.
Amen.
Unaona? Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya mwanzo. Ili kanisa action zake zina nguvu kuliko, unaona?
Kanisa la mwanzo.
Ndilo kanisa tulilo nalo sasa hivi. Kuna mambo tunayafanya sasa hivi hawakuyaona wakina Paulo, wakina Petro.
Theater.
Maana zamani hata barabara ndio zilianza kutengenezwa na Warumi. Hakukuwaga hata na barabara. Ukisoma ile wanasema Yohana akaambiwa itengenezeni njia penye bonde lijazwe. Maana yake enzi zile, kwa sababu hakukuwa na barabara za lami wala wapi. Mfalme akitaka kwenda kutembelea mji fulani, ilikuwa lazima watu na wapite kusafisha ili lile farasi linapopita pakae sawa, kama kuna mlima mlima uchongwe.
Pakae sawa. Ukae ushuke.
Alexander the Great ndio aliyeanza, yule Mgiriki yule alianza kuunganisha dunia.
Dunia ilikuwa yani mkikaa peke yenu hapo ndio nyinyi mnajijua dunia. Sasa Alexander alipopita pita vita ile alienda mpaka India kote kule. Sasa ndio Mrumi alipokuja kaanza kutengeneza barabara. Ndio maana kuna msemo unasema barabara zote zinaelekea wapi? Rumi. Warumi ndio walianza kutengeneza barabara. Na ndio maana Yesu alizaliwa wakati huo. Biblia inaposema ulipotimia utimilifu wa wakati, Yesu akazaliwa. Yaani wakati dunia imeanza kujiconnect kupitia barabara hizo.
Okay.
Unaona?
Amen.
Sasa hapo tunazungumzia jinsi ambavyo Injili ilipoanza kusambaa. Sasa hapa anapotuambia yeye ni nani? Unaona? Haya ndio anenayo mwana wa Mungu aliye na macho yake kama mwali wa moto, miguu yake mfano wa shaba ilishu, na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi ya kwanza. Lakini nina neno juu yako. Pamoja na matendo mazuri na vyote hivyo, analo neno ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kwanza hao manabii wanajiita. Unajua, acha mbwembwe, mimi ni prophet nani nani, sijui prophetess nani nani. Nani kakwambia? Subiri tuone.
Baada ya
mkwara wote wa nini? Wengine ndio wana majina kama 10, sijui mheshimiwa, baba, kaka, dada,
nabii mkuu.
Alafu mpaka kiende kufikia kwenye jina lake kule. Kwa hiyo vitu anasema, lakini nina neno juu yako. Ili kanisa sasa la Thiatira la manabii feki, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, wamempa nafasi Yezebeli, yeye ajiitae nabii na kuwafundisha watumishi wangu, ajiitae nabii. Ndio nyakati ambazo tupo, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza. Hao watu wanafundisha vizuri sana. Mafundisho huwezi kuwakamata kwa mafundisho, lakini iko sila nyuma yao. Ndani ya mafundisho ni ya wakupate. Wakiona tu watu wamepigika sana kiuchumi, utasikia kongamano la nani hii. Sasa mtu anakuja analia, mfundishe mtu vitu vya kiroho bwana. Eti kongamano la sijui nini la yani lengo wakupate kwenye stress ulizo nazo. Wanakuletea mafundisho ya kuangalia una shida gani, ili wakupate kwenye shida zako. Nasema kesho tutaendelea.
Yes, na kanisa la Thiatira.
Thiatira.
Yes, msikilizaji ubarikiwe sana na mtumishi tamka neno.
Baba, katika jina lako Yesu, ni wakati wako wa kuliponya kanisa, na ndio majira haya, hakuna atakayesalia kulitesa kanisa. Unataka kanisa safi takatifu, na utalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Chochote kilichopenya ndani ya kanisa ni wakati wake kuondoka sasa. Asante Bwana kwa kufungua macho watoto wako. Amen.
Amen. Ubarikiwe mno mtumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Amen. Na msikilizaji wa Shalom FM ubarikiwe sana. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu Asajile Masika, anaitwa Zaki Simbaya. Kipindi ilikuwa ni Kaa Uweponi. Ubarikiwe mno, kesho nayo ni siku.